Ni Ijumaa mpenzi mtazamaji, na kapu letu limesheheni mengi. Hujambo na karibu katika taarifa zetu siku hii leo. Jina langu ni Virginia Barasa, ambatana nami hadi tamati. Baadhi ya viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wamemtaka naibu rais William Ruto kudhibiti hasira zake tunapokaribia uchaguzi, akidai kwamba wepesi wa hasira huzaa balaa haswa kwa mtu anayekimezea mate kiti cha juu.
Kiongozi huyo wa Wiper amewasihi Wakenya kuwa makini na wale watakaowachagua, kwani kwa sasa nchi iko katika hatari kubwa na tukivuruga na kuwachagua baadhi ya viongozi wa ngazi za juu wanaofuata nyadhifa za juu kutakuwa na fujo zaidi. Amesema mara kwa mara kuwa amejitolea mhanga mara tatu kwa Raila kwa ajili ya amani na utangamano, akiwataka Wakenya kuwa nyuma ya Raila Amolo Odinga kikamilifu.
Ya nchi tukaamua tumsaidie ndugu Raila. Kwa upande wangu mara ya tatu mfululizo. Lakini huyu mama ako hapa next to me, anaitwa Sabina Chege kutoka Murang'a. Huyu mama alikuwa anataka kuwa deputy president wa Raila kabla Raila kumchukua Martha Karua, na yeye ni a senior leader.
Stephen Mule amedokeza kuwa mrengo wa Azimio ilikuwa ikipata faida kila siku hata katika kura za maoni na ndio maana Kenya Kwanza imekuwa ikinung'unika. Amemtaka Ruto ahakikishe anadhibiti hasira zake na kukubali kura zinapokuja.
Wengine walikuwa wakisema Mheshimiwa Uhuru ati ana hasira, but I want to tell you, I know Mheshimiwa Uhuru and I know Mheshimiwa Ruto. They are my younger brothers. Umembezukezie? Lakini Ruto hasira ako nayo ni ajabu. Wacha hii mnasema hapa kina Sabina. I want my brother Ruto to deny kwamba hakuchapa Reuben Chosire, the late MP for Eldoret North, akachapwa kofi in State House Eldoret.
Sabina Chege kwa upande wake alichukua muda kusema kuwa ni onyesho la heshima kwa Kalonzo kujiuzulu kwa mara ya tatu sasa ili kumpisha Raila kuwania kiti hicho. Sabina alifichua kwamba hajawahi kumpigia kura Raila, lakini amechukua uamuzi huo wa kijasiri kwani viongozi wa upande wa pili wa Kenya Kwanza hawawezi kuaminika. Viongozi wengine katika msafara huo ni mwakilishi wa wanawake wa Machakos Joyce Kamene Kasimbi, seneta wa Machakos Agnes Kavindu Muthama, mbunge wa zamani wa Kangundo Kiengo Katatha Mweu, miongoni mwa wengine. Viongozi hao walipitia miji ya Kakuyuni na Kangundo huko Machakos kisha kuelekea Embu na Runyenjes.